Waheshimiwa wabunge, ninaye mgeni kwenye gari ya spika kule, mgeni maarufu ambaye ningependa kumtambulisha na ningeomba basi ikiwezekana apikiwe makofi ya kutosha huyo mgeni wangu. Mgeni huyo sio mwingine bali ni Mheshimiwa Captain mstaafu George Mkuchika. Asante sana. Nilitaka na yeye mwenyewe aangalie kwenye gari anatafuta mgeni, kumbe mgeni ni yeye. Mzee wetu huyu ni mmoja wa wazee wetu wa bunge hili. Kwa uzoefu wa muda mrefu kama mbunge, kama waziri, kama mtumishi wa serikali, na tulimkosa kwa kitambo kirefu. Sasa kwa kuwa ndo nimemuona tu sasa hivi, mimi nafikiri mtanikubalia tumpe dakika 5 atusalimie, halafu tuweze kuendelea. Mheshimiwa Waziri, karibu, karibu tusalimie.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na wabunge wenzangu, kama alivyonitambulisha Mheshimiwa Spika, mimi naitwa Kapteni mstaafu George Huruma Mkuchika, mbunge wa jimbo la Newala mjini. Nikimaliza temu hii nitakuwa nimepiga 20 miaka humu ndani. Naomba Mungu iwe hivyo nisiugue tena kama juzi. Sikuwa na wenzangu wa bunge kwa muda wa miezi karibu mitatu. Nilikwenda matibabu nje ya nchi. Kina nataka nikuambieni kwamba tatizo lililonipeleka nje limekwisha kabisa. Na haja ya kuambia ugonjwa. Ugonjwa mtu kuugua pingili sio kama ukimwi. Wataalamu wanapiga operation, wanazipanga upya, lakini yenyewe iliua kabisa miguu yangu. Wale mliosoma science wanasema mishipa ya fahamu iko mgongoni. Kwa Kiswahili chao kule waliniambia mishipa ya fahamu nayo ilikuwa disturbed, ndio maana mimi nilienda mlemavu. Lakini Mungu bariki, wamenitibu wale, natembea kwa ukakamavu kama zamani. Kwa kusema kweli, lazima niishukuru serikali yangu kwa sababu iliniruhusu kwenda matibabu mimi na mke wangu, tukahudumiwa vizuri mpaka niko hivi mnavyoniona, sina fimbo wala gongo. Tupeane pole kwa misiba iliyotokea. Mimi nilikuta niko India, rais wetu Pendo Majaliwa, Chief Secretary na wengine.
Magufuli.
Nisema nani? Unajua ndio tabu ya majina yanayoanza ma ma ma. Samahani, naomba radhi. Wazungu wanasema slip of the tongue, ulimi uliteleza. Kwa hiyo tupeane pole kwa msiba wa rais wetu. Napenda pia kumshukuru rais marehemu, aliidhinisha mimi kwenda kutibiwa nje.
Kabla sijaondoka alipiga simu akanambia, nimeona ruhusa ya kuenda kutibiwa India, nenda katibiwe urudi uchape kazi. Sikujua kwamba ndio mazungumzo yangu ya mwisho mimi na rais wangu Magufuli. Lakini tupongezane nchi yetu kwamba tuna katiba nzuri. Nchi zingine rais akifa ni vurugu mechi. Naona West Africa kule, mara wengine wasema arithi mtoto wake, mara wajeshi nao wanataka na nani. Sisi katiba yetu iko safi. Ikitokezea bahati mbaya rais akafariki, makamu wa rais ata take over. Shwari, tumemaliza msiba, tumetengeneza serikali yetu. Na mimi nataka nimshukuru Rais Samia. Nikiwa India kitandani, watoto wangu wakanipigia simu kwamba umeteuliwa waziri wa nchi ofisi ya Rais. Leo nimeapa kama waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, kazi maalum. Kazi usiniulize kwa sababu ndio nakwenda kupewa ile wanajeshi tunasema stand orders za kufanyia kazi. Gari yangu ukiona imeandikwa tu waziri wa nchi OR, ofisi ya Rais. Basi tumemaliza. Mheshimiwa Spika, na wewe nakushukuru. Nifikiri kesho asubuhi utafanya mambo haya, lakini bahati nzuri ukasema hapana, zege halilali. Mimi nakushukuru kunipa nafasi hii kuongea na wabunge wenzangu, kuwaambia kama nimerudi, kuwaambia Watanzania wenzangu kwamba nimerudi, nimepewa majukumu, nitayatekeleza kwa juhudi na maarifa. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii.